Okay, habari tena za muda huu. Naomba tujifunze kitu hapa. Kuna msemo unasema kwamba ujinga ni kufanya kitu kile kile kwa mazoea yale yale kila siku na utegemee matokeo ya utofauti. Watu wengi wanashindwa kujaribu vitu vipya kwa sababu wanaogopa kushindwa, na hakuna binadamu ambaye anapenda kushindwa. Naomba nitoe mfano mmoja. Bwana mmoja anaitwa Thomas Edison. Huyu bwana ni mtu ambaye alijaribu kutengeneza umeme kwa zaidi ya mara 10,000 akashindwa, lakini hakukata tamaa. Lakini mara ya 10,001 alifanikiwa. Waandishi wa habari walipomuuliza kwamba kwa nini ulijaribu kutengeneza umeme na ukashindwa kwa mara 10,000 lakini haujakata tamaa, majibu ya huyu bwana alikuwa hivi: sijakata tamaa na kushindwa kwa zaidi ya mara 10,000, bali nimejua njia 10,000 ambazo hazifanyi kazi. Nilichojifunza kwa huyu bwana ni kwamba alikuwa na mtazamo sahihi juu ya mafanikio yake, ndio maana hakukata tamaa, na ule mtazamo ulimsaidia mpaka akafanikiwa. Na mimi asubuhi ya leo nakupa funzo moja. Ukiwa na mtazamo sahihi kwenye kila jambo ambalo unalifanya, lazima utafanikiwa. Lakini pia uwe mtu wa kujaribu vitu. Usifanye kitu kwa mazoea, jaribu njia mpya. Kumbuka, unapofeli kufanya jambo, utajifunza kufanya vizuri zaidi ya kwamba kama haujafanya kabisa. Asante na karibu.